God bless you. This is Prophet David Richard, and I want to welcome everybody joining us today.
Mungu akubariki. Mimi ni Prophet David Richard na nataka nikukaribishe kila mtu ambaye anaungana na mimi leo.
Wherever you are joining us from, the Lord bless you.
Popote ambapo unajiungamanisha, Mungu akubariki.
We are continuing with our series.
Tunaendelea na series yetu.
Yes, and we are here to tupo hapa, we are here to be a blessing.
Tupo hapa ili kuwa baraka.
Yes, naomba everybody that is watching us and connecting,
Kila mtu ambaye anatutazama na kujiunganisha,
if it's your first time, make sure you subscribe.
kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe.
I want you to like the broadcast. I want you to share the broadcast. Help me to spread the good news.
Ninahitaji ushare video hii, ninahitaji ulike video hii, nisaidie kutangaza habari njema.
Let people know
Acha watu wajue
that Jesus is still speaking.
ya kwamba Yesu bado anaendelea kuzungumza.
So kwa leo ninaenda kuongelea nilichoahidi nitaongelea.
So for today I'm going to speak what I promised to speak.
Nitaenda kuongelea kuhusu marine spirits.
I'm going to speak concerning roho za baharini,
Yes, especially spiritual husbands and spiritual wives.
hasa hasa majini mahaba.
And but before I do that, let me give you a story.
Lakini kabla sijaanza hapo, acha nikupe hadithi.
And I want you to listen to me very careful, because these are things, these are realities.
Ninakuhitaji unisikilize vizuri kwa sababu hivi ni vitu, huu ni uhalisia.
There was a certain young man.
Kulikuwa na kijana mdogo.
This is a true life story.
Hii ni hadithi ya kweli.
This young man was looking for prosperity.
Huyu kijana mdogo alikuwa akitafuta mafanikio.
He's Tanzanian.
Ni Mtanzania.
And this young man decided to go to a place.
Na huyu kijana mdogo akaamua kwenda mahali
Yes. To look for spiritual help.
kutafuta msaada wa kiroho.
But the person went to a witch doctor.
Lakini mtu huyo akaenda kwa mganga.
And when this person went to this witch doctor, the person was told by the witch doctor on the things to do.
Na huyu mtu alipoenda kwa mganga, huyu mtu akaambiwa na mganga vitu anatakiwa afanye.
Yeah, it is dangerous to be lazy in this generation,
Ni hatari sana kwa kuwa mvivu kwenye kizazi hiki.
because this young man did not want to do anything. He just wanted money.
Kwa sababu kijana huyu hakutaka kufanya kitu chochote, alihitaji tu pesa.
He said, I just want to be sitting at home and money is appearing.
Akataka tu awe anakaa nyumbani na pesa iwe inatokea.
And the witch doctor told him, well, for us to be able to do that, I'm going to give you two options.
Yule mganga akamwambia, ili mimi niweze kufanya hivyo nitakupa option mbili.
Number one, you have to kill your family.
Ya kwanza, unahitaji kuua familia yako.
Option number one.
Hiyo ni ya kwanza.
So you kill your family and then they become your slaves.
Kuua familia yako afu wawe watumwa wako.
Their souls are trapped in your house.
Nafsi zao ziwe zimefungwa nyumbani kwako.
And kwa Kiswahili tunaita misukule.
Yes.
Wanakuwa misukule wako. And then that is number one. Number two, option number two is that the witch doctor told him, I marry you to a jinn.
Namba mbili ni mganga akamwambia nikufungishe ndoa kwa jini.
Yes, I marry you off to a jinn.
Ufungishwe ndoa kwa jini.
Now, for those that don't know who or what a jinn is, a jinn is simply a demon.
Kwa wale ambao hawajui jini ni nini, jini kwa usahihi ni pepo,
Yes, but it's strictly from the waters.
lakini ni roho kutokea kwenye maji.
So this witch doctor told this guy that I can marry you to a jinn,
Kwa hiyo huyu mganga akamwambia, ninaweza nikakufungisha ndoa kwa jini,
and then the jinn becomes your wife.
alafu yule jini awe mke wako.
And then as time goes on, the jinn will be bringing you the man.
Alafu muda unavyozidi kwenda yule jini atakuwa akikuletea pesa.
As long as you abide to To what the jinn wants.
Vile tu ukifuata kile ambacho jini anataka.
And the young man chose option number 2.
Na yule kijana mdogo akachagua namba 2.
So, but from the waters, from the ocean,
Kwa hiyo kutoka baharini, kutoka kwenye maji.
you need to understand, child of God, also whoever that is listening to me,
Unahitaji kunielewa mtu wa Mungu au yoyote anayenitazama.
bahari ina mambo mengi sana.
Ocean has a lot of things.
Bahari huko chini kuna ulimwengu,
Under the ocean there is a realm.
watu wanaishi au viumbe wanaishi, na hawa viumbe wana uwezo wa kuja duniani.
People are living. Creatures are living. And these creatures have the ability to come on earth.
Yes. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo.
So there are sorts of things.
So huyu jamaa, this young man, the young man was married to this spirit.
Kwa hiyo huyu kijana akafungishwa ndoa kwa hii roho.
Yes, they did a ritual,
Wakafanya ritual, ibada.
ibada ya kipepo, and then after doing that ritual, the spirit came from the waters.
Baada ya kufanya ile ibada, yule roho akatoka kutoka kwenye maji.
And the way he was married to this spirit is through a dream, the first day.
Na namna ambapo alifungishwa ndoa na ile jini ilikuwa kupitia ndoto kwa mara ya kwanza.
So the first day he had a dream, and then he saw the spirit, and then he was married, and A, B, C, D, F, G happened.
Kwa mara ya kwanza akamuona ile jini na akafungishwa ndoa kwenye ndoto na vitu vingi vikatokea.
But after that, the jinn started appearing physically.
Lakini baada ya hapo yule jini akaanza kutokea kwa namna ya mwili, kwa sababu sasa hivi wamefunga ndoa.
It's because now they are married. And the difference between this kind of spiritual wife
Na tofauti ya hili jini mahaba
and other spiritual wives and husbands and all those things is that this specific one,
ni kwa sababu huyu hapa maalum,
this young man is the one that went to look for the jinn.
huyu kijana ndio ambaye alienda kumtafuta huyo jini.
So with this kind, the jinn is not hiding.
Kwa hiyo kwa aina hii hili jini alitojificha,
It is appearing because you are open to it.
atadhihirika kwa sababu we mwenyewe umefunguka kwake, hatojificha.
It is not hiding. So in this situation, the jinn used to appear physically.
Kwa hiyo kwenye hali hii yule jini alikuwa anatokea kwa namna ya mwilini.
I want you to hear me, child of God, wherever you are, that it's possible that people are manifested or people have encounters with spiritual beings.
Ninataka unielewe kitu kimoja, mwana wa Mungu, ya kwamba inawezekana watu kukutana kiungu na roho.
And is how somebody might say, how is it possible that somebody is married to a jinn, to a spirit?
Mtu mmoja anaweza kauliza, inawezekanaje mtu kufungishwa ndoa na jini au roho?
It's biblical.
Ni kibiblia.
In the book of Genesis chapter number 6, it talks about angels that married human beings.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 inaongelea malaika wakafunga ndoa na wanadamu,
Yeah, they took wives to themselves.
wakachukua wana wa wanadamu
They made them their wives.
wakawafanya wake zao.
But these are angels, these are spirits.
Lakini hawa ni malaika, hawa ni roho.
So even jinns can do the same.
Kwa hiyo hata majini wanaweza kufanya hivyo hivyo.
Even Mary became pregnant through the Holy Spirit.
Hata Mariamu alipata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
A spirit made her pregnant.
Roho ilimfanya abebe ujauzito.
So it is possible.
Kwa hiyo inawezekana.
Hallelujah. It is possible.
Amen. Inawezekana.
Now, this young man did not know one thing.
Sasa huyu kijana hakujua kitu kimoja.
Nataka unisikilize kuhusu majini mahaba. We are dealing with spiritual husbands and spiritual wives.
Tunashughulika na majini mahaba wa kike na wa kiume.
So this young man, when he was married, the jinn started appearing.
Kwa hiyo huyu kijana mdogo alipofungishwa ndoa, yule jini akaanza kumtokea.
But there was a problem.
Lakini kulikuwa na shida.
And the witch doctor never told this young man.
Yule mganga kumwambia huyu kijana mdogo, huyu jini
This jinn had the appearance of a woman,
alikuwa na muonekano wa mwanamke,
but the reproductive system of a man.
lakini maumbile yake yalikuwa ya mwanaume.
So the jinn had breasts. It was a woman, a beautiful woman, but the woman does not have the organs of a woman.
Yule jini alikuwa ni mwanamke mrembo, lakini maumbile yake ya ndani yalikuwa ni ya mwanaume.
So instead of this young man becoming the husband, the jinn made him the wife.
Kwa hiyo badala ya huyu kijana kuwa mume, yule jini akamfanya yule kijana awe mke.
Now, what were you expecting from the devil?
Sasa ulikuwa unategemea nini kutoka kwa shetani?
That it will just be easy? No. So this young man got married, and for 5 years, the contract was 5 years. In 5 years, because the jinn did not want to be bound with this young man for a long time, because it said it wanted to move around earth with other human beings.
Makubaliano yao yalikuwa ni ya miaka 5 kwa sababu yule jini hakutaka kufungamanishwa na huyu mtu, alitaka aendelee kutembea na kuzunguka duniani.
This happened in Tanzania,
Hii ilitokea hapa Tanzania,
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
The guy was from Dar es Salaam.
Huyu kijana alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam.
Siongelee mbali, ni hapa kwetu wana Mungu.
It's not far, it's here at home.
And he got married to a jinn, and the jinn was sleeping with him for 5 years.
Alifungishwa ndoa na huyu jini, na huyu jini alikuwa akilala naye kwa miaka 5.
So he became the wife.
Kwa hiyo yeye akafanyika mke.
It's dangerous like that.
Ni hatari namna hiyo.
Did he make money? Of course. He wanted money. The jinn will give him money. But what is money when your dignity is taken away? You're no longer a man. You're a wife, you're a woman now.
Je, alitengeneza pesa? Kweli alitengeneza pesa, lakini unatengeneza vipi pesa kama utu wako wa ndani umeondolewa?
You're no longer a man.
Hakuwa tena mwanaume.
So what is the money for?
Sasa pesa ni ya nini?
When you can't have a family, you can't have a wife, you are now married, you have been destroyed.
Kama huwezi ukawa na mke, huwezi ukawa na familia, umeharibika.
So that is a spiritual relationship.
Kwa hiyo hayo ni mahusiano ya kiroho.
Now, with you,
Sasa kwako wewe
you might not have looked for a jinn,
unaweza usio umemtafuta jini.
but there is another way you can be married to a jinn, and that is why I want you to know it's indirect marriage to a spirit.
Kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafungishwa ndoa na jini, namna ambayo sio ya moja kwa moja.
If you have ever, or if you have, let me put it this way, if you have pornography addictions,
Kama una tabia ya kuangalia pornography, picha za uchi,
masturbation,
kujichua,
sexual dreams,
ndoto za mapenzi,
you have a spiritual husband or a spiritual wife.
una jini mahaba wa kike au wa kiume.
Three things for you to know that you have a spiritual husband, a spiritual wife: masturbation, pornography, and sexual dreams. Nothing else.
Vitu vitatu vya kufanya wewe ujue kwamba kuna jini mahaba ni kuangalia picha za ngono, kujichua na kupata ndoto za mapenzi.
There are many other things, but let me give you the easiest one that you know without, you cannot deceive yourself. You have it, you have it.
Kuna njia nyingi sana, lakini hizi ndo njia ambazo huwezi ukajidanganya, kama unayo unayo.
So masturbation,
Kwa hiyo kujichua,
watching pornography,
kuangalia picha za ngono,
and
having sex dreams, kuwa na ndoto za mapenzi,
having sexual dreams. You have a demon,
unalo pepo.
a sexual demon around. Because whenever, you see, people don't understand. When you're watching, when the urge to watch pornography, in a normal human being cannot enjoy seeing other human beings naked.
Kwa namna ya kawaida ya kibinadamu hauwezi ukapata raha kumwangalia mtu mwingine yuko uchi.
Yani kikawaida, binadamu wa kawaida anaona nafsi yake haina, their soul is not comfortable seeing people naked.
That's normal. Nafsi yao hairidhiki kuona watu wakiwa uchi.
That is a normal human being.
Huyo ni mwanadamu wa kawaida, lakini mwanadamu wa kipepo,
But a demonic human being, anaona ni sawa tu.
he will find it normal.
So when you are watching pornography and you feel like it's normal, you are far gone. You are gone.
Kwa hiyo ukiwa unaangalia picha za ngono na ukaona ni kawaida, wewe umeshapotea.
Yani you are no longer human. There is something else inside of you.
Wewe sio mwanadamu, kuna kitu kingine ndani yako.
The spirit in you wants to see naked people.
Roho iliyoko ndani yako inataka kuona wanadamu wakiwa uchi.
Masturbation, that's why I'm here. You will never masturbate in public.
Kujichua, ndio maana huwezi ukajichua hadharani.
If it's not a bad thing or a problem, why don't do it publicly? Do it when in the sitting room where your mother is.
Kama sio kitu kibaya, fanya hadharani, fanya ambapo sebleni mama yako yupo.
Why do you have to lock your door and check your door if it's locked 3 times and close even the curtains, and you want darkness? When you're doing those things, why do you want darkness?
Unapofanya hivyo vitu, kwa nini unahitaji giza?
Why don't you open the doors and switch on the lights and just let anyone walk in?
Kwa nini usifungue milango?
It's because it's no longer you. The devil is pulling you to a place of darkness.
Kwa sababu sio tena wewe, shetani anakuvuta mahali pa kiza.
You have a spiritual problem.
Unayo tatizo la kiroho.
Dreams of sexual dreams, sleeping with people in your dreams.
Ndoto za mapenzi za wewe kulala na watu kwenye ndoto.
Some of the women, they see themselves breastfeeding children in their dreams.
Baadhi ya wanawake wanajiona wakinyonyesha watoto kwenye ndoto.
Mnajiona mnanyonyesha watoto.
You find yourself breastfeeding children.
Pray against any dream that you see yourself getting married.
Ombea dhidi ya kila ndoto ambayo unajiona mwenyewe unafungishwa ndoa.
And the most, you should pray the most if the dream, it was a fabulous wedding.
Na unatakiwa uombe zaidi kama ile ndoa ilikuwa ni ndoa kubwa,
It was a glorious, fabulous wedding. You are married to a sultan.
ndoa yenye utukufu, umefungishwa ndoa na sultan.
Yaani mtu anasema ndoa nimeona nimeota ndoa yangu, harusi, nipo kwenye harusi, sherehe kubwa, upo chini ya bahari kwenye ufalme wa majini, tena umeolewa na mfalme wa bahari.
You are under the ocean and you have been married to a king.
It's dangerous. You don't, we don't dream. Spiritual people don't dream they are getting married.
Watu wa rohoni hawezi wakaota wanafungishwa ndoa.
People that are full of the Holy Ghost, they don't have time to be dreaming of weddings.
Watu ambao wamefurika roho hawana muda kuota ndoa.
There is a problem.
Kuna tatizo.
So three things: masturbation, pornography. Kuna watu wazima, mtu mama una miaka 40 unaangalia pornography. Hey, una mapepo.
You are an elderly woman and you are still watching pornography. You have demons.
I'm telling you, you need deliverance.
Ninakwambia unahitaji ukombozi.
So come to Angels of God Ministries
Kwa hiyo njoo Angels of God Ministries Jumapili hii,
this Sunday, this Tuesday, this Friday.
Jumanne hii, Ijumaa hii.
Njoo nyumbani mwa Bwana, njoo nikutoe hilo pepo. Hautoona baraka kutoka kwa Mungu. Blessings cannot land on a place where there is a demonic spirit.
Mibaraka haiwezi katua kwenye mahali ambapo kuna roho za kipepo.
Kwa nini?
Why?
Because hiyo baraka itaenda kwa huyo pepo. God will hinder.
Because that blessing will go to that demon. Mungu atazuia.
He will hinder the blessing. You are wondering, why am I not blessed? It's because there is something. If it's like there is a thief in your house,
Ni kama vile kuna mwizi nyumbani kwako,
and I know there is a thief in your house,
na mimi ninafahamu kwamba kuna mwizi,
and you're asking me to give you money.
na unaniambia mimi nikupe pesa.
I'm not going to give you money until you remove the thief.
Sitakupa hela mpaka umtoe mwizi.
Am I right?
Kweli kabisa.
Exactly. That's what is happening. Au maisha yako hayaendi popote, una mapepo.
Your life is not going anywhere, you have demons.
Because God is not going to benefit the kingdom of darkness. He's done with that chapter.
Kwa sababu Mungu hataendelea kuufaidisha ufalme wa giza.
It has been happening for many years. God is giving his children blessings. Demons are taking those blessings to themselves.
Imetokea kwa miaka mingi sana, Mungu anawapa mibaraka watoto wake, watoto wake wanaenda kuwapa mapepo.
So marine spirits, they control the economy of the demonic world.
Kwa hiyo majini au mapepo ya baharini wanaendesha uchumi wa falme ya giza.
So the most prosperous kingdom in the kingdom of darkness, it is the kingdom of the waters.
Kwa hiyo ufalme wa giza ambao una mafanikio makubwa ni ufalme wa baharini.
Why? Because that is the kingdom whereby the two shall become one.
Kwa nini? Kwa sababu huo ndio ufalme ambao wawili watafanyika kuwa mmoja.
So you and a demon share the blessing.
Kwa hiyo wewe na huyo pepo mnashirikiana hiyo baraka.
Now imagine the blessing that God has given you. Do you understand your star right now? There is a demon, there is a jinn, kuna pepo linatumia nyota yako baharini kwa sababu amekuwa the two shall become one.
There is a wawili mtafanyika kuwa mmoja.
Sijui kama wananielewa watu.
Yes.
So you find out that human beings are making the kingdom of darkness strong
Kwa hiyo unakuja kufahamu kwamba wanadamu wanaufanya ufalme wa giza uwe uimarike, kwa sababu
because we take these things lightly.
tunachukulia hivi vitu kawaida.
It's just pornography.
Ni picha tu za ngono.
I was just feeling some type of way, I had to masturbate.
Nilisikia tu namna fulani ambayo nilihitaji kujichua.
Christian,
Mkristo,
Mlokole,
born again Christian,
Calvary.
Ni Mkalvari.
Golgotha, my friend, are you serious? You're joking, you're playing a dangerous game.
Unacheza mchezo hatari.
You think what Jesus was doing there, he was joking on that cross?
Unadhani Yesu alichokuwa anakifanya alikuwa anatania pale msalabani?
Do you think Peter was masturbating?
Hivi unadhani Petro alikuwa anajichua?
Because before we tuchukulie hivi vitu rahisi, let's look at our forefathers, the men that advanced the gospel in this world. Tuangalie, you think Peter was masturbating, child of God?
Tuangalie mababa zetu.
Upon this rock I shall build my church.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
You're going to hell.
Unaenda kuzimu.
Let me just not even lie to you. Mimi nakuaga mwazi tu. You're going to the fire.
Ngoja hata nisikudanganye, unaenda motoni.
Unless that demon is cast out of you.
Isipokuwa hilo pepo limekemewa.
Somebody says, sasa nifanyaje prophet?
Mtu mmoja anasema, what shall I do?
Nimekwambiaje mwana wa Mungu Jumanne hii au Ijumaa hii au Jumapili hii, njoo Angels of God Ministries. You will go to hell.
I have spoken to you and I have told you that on this Tuesday, on this Friday, on this Sunday, come to Angels of God Ministries. Utaenda kuzimu.
Come to Prophet David Richard.
Njoo kwa Nabii David Richard.
I will deliver you.
Mimi nitakukomboa.
The last time I checked in the Bible, sir,
Mara ya mwisho nimetazama kwenye Biblia,
when God wanted to save people,
Mungu alipotaka kuwaokoa wanadamu, alimtuma mwanadamu.
he sent people. You are the only one that is waiting for God to cast that demon out of you.
Ni wewe pekee ambaye unamsubiria Mungu akemee hilo pepo ndani yako.
It has never happened.
Haijawahi kutokea.
God has never cast out a demon without a human being.
Mungu hajawahi kukemea pepo pasipokuwa mwanadamu kuwepo.
It's not, it's him, ndo kanuni zake ameziweka yeye. Those are his laws.
Those are his principles.
That I will use a man to set another man free.
Kwamba nitamtumia mwanadamu kumkomboa mwanadamu mwingine huru.
I will use Moses to set the Israelites free.
Nitamtumia Musa kuwakomboa wana wa Israeli.
I will use Jesus. God became flesh, a man, a human being,
Mungu akafanyika mwanadamu, akavaa mwili wa mwanadamu ili sisi tukombolewe.
for us to be saved. Are you better than God ambaye amefanyika kuwa mwili? Mungu mwenyewe aliona ili nikomboe ulimwengu lazima niwe binadamu, niwekwe msalabani. God wanted, he knew that this is the principle I've set. You need David Richard to set you free.
Mungu alijua hii ndo kanuni aliyoiweka, unamhitaji David Richard ili uwe huru.
Yeah. So my son, my daughter, members, church people, whatever you call yourself, popote ulipo, you have a demon, come, let me set you free for free.
Njoo nikuweke huru kama unajua una pepo bure.
And God bless you.
Na Mungu akubariki.
I love you so much. I'm praying for you.
Ninakupenda sana na kuombea.
Niko Dar es Salaam, come see me.
I am in Dar es Salaam, njoo nione.
Acha kuteseka katika hayo yani, kwanza ni aibu.
It is a shameful thing.
You don't, you know kabisa mimi when I go to sleep naota mwanaume anakuja kulala na mimi au mwanamke anakuja. Some of you have dreams a woman is sleeping with another woman.
Wengine wenu mna ndoto, mnaona mwanamke akilala na mwanamke.
Yani you are a woman and what comes in your dream, it's another woman.
Yaani wewe ni mwanamke na mwanamke.
Why you have a serious demon.
Wewe una pepo la hatari sana.
We need to break that covenant.
Tunahitaji tulivunje hilo agano.
It's not normal.
Sio kawaida.
Usichukulie kawaida. You will go to hell.
Don't take it normal, utaenda kuzimu.
Wawili watakuwa.
The two shall become one, moja.
So the day you die, Jesus is seeing you and your demon.
Kwa siku nakufa, Yesu anakuona wewe na pepo lako.
You are married.
Umefungishwa ndoa.
So God bless you
Kwa Mungu akubariki and shalom.
and shalom.